Mbaya sana. Hivi atakuwa amepona kweli? Bandage bandage.
Tusali jamani, Mungu tumsaidie.
Amepata ajali mbaya, hawezi kupona.
Tutakuwa tumempoteza vibaya sana.
Jamani, nasikitika sana kuambia kwamba
Unasikitika nini daktari? Mbona unasikitika mapema?
tumempoteza.
Haya.
Amepata ajali, kichwa kimepasuka na damu zinavuja nyingi sana.
Hey, sasa daktari, tunafanyaje sisi?
Mimi naona tu mwende mkamwite mzazi wake aje kumwona mwanae kwa mara ya mwisho.
Umeongea jambo la msingi. Mimi hapa babake nafahamiana naye.
Haya, sawa.
Sawa dokta.
Pole sana.
Odi.
Karibu, karibu, karibu.
Sasa hizi tajiri.
Nzuri tu za huko ulikotoka.
Mbaya tajiri.
Sasa mbaya kivipi saizi mchana huu?
Mwanangu amepata ajali mbaya sana.
Unasemaje?
Nakwambia kama nilivyokuambia, ameangukia kichwa.
Ulichukua hatua gani baada ya kumwona?
Nimempeleka hospitali.
Hebu twende hospitali tukamwone.
Daktari.
Sasa hivi daktari.
Mbaya mbaya sana.
Sasa mbaya kivipi?
Jamani, tumempoteza mwanao.
Unasemaje?
Ndiyo, kapata ajali.
Aya. Halo mama Paku.
Mume wangu.
Tumempoteza mwanetu hapa.
Unasemaje mkopi?
Tupo hospitali.
Mama, nini kimetokea?
Amepata ajali.
Mwanangu,
Naam, mpenzi mtazamaji ambaye unafuatilia, ni igizo hili limekwisha kuonyeshwa na watoto hawa kutoka shule ya St. Charles Borromeo, Jimbo Katoliki la Iringa, lakini mada kuu ikiwa ni usafirishaji haramu wa binadamu. Kama unavyoona hawa ni baadhi ya watoto ambao wanafuatilia kile ambacho kinaendelea hapa. Shule ya St. Charles Borromeo ni miongoni mwa shule nzuri ambayo inapatikana Jimbo Katoliki la Iringa, katika parokia ya Mkwawa, Jimbo Katoliki la Iringa.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga na matangazo haya hewani, ni kipindi cha Tuwalinde Watoto
Bado tunaendelea na michezo mbalimbali ambayo inatolewa na watoto hawa.
shule. Watoto hawa, halafu baadaye tena tutaendelea.
Na sasa kinachofuata ni wimbo kutoka kwa watoto hawa. Kama unavyowaona wamependeza kweli kweli, wanaenda kutuimbia wimbo watoto wa St. Charles Borromeo, Jimbo Katoliki la Iringa. Shule hii inapatikana katika manispaa ya Iringa, Jimbo Katoliki la Iringa.